Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kurunzi Afya, na leo katika kipindi hiki tutaongelea kuhusiana na namna bora ya kufanya usafi katika sehemu za siri za akina mama. Tunajua kwamba sehemu za siri za akina mama zina bakteria ambao wanaitwa normal flora kitaalam. Bakteria hawa kazi yao kubwa ni kulinda sehemu ya uke ili usiweze kushambuliwa na vimelea vya aina nyingine ambavyo vinaweza kusababisha madhara sehemu za siri za kina mama au hata katika miili yao kwa ujumla. Kwa hiyo namna bora ya kufanya usafi itaweza kuwalinda wale bakteria ili waendelee kumlinda mama na sehemu zile za siri. Kwa hiyo mama anapokuwa katika siku zake za kawaida, haiko katika hedhi, hajajisaidia, huwa inashauriwa kwamba anaweza akafanya usafi kwa kutumia maji ambayo hayakuchanganywa na kemikali ya aina yoyote, maji safi na salama, maji tu. Lakini pia uepuke mara nyingi kutumia vidole, hasa vidole ambavyo vina kucha ndefu au kitu chochote kingine kuingiza ndani ya uke, kwa sababu hii kinaweza ikaleta majeraha sehemu ya ndani ya uke, na yale majeraha yanaweza yakashambuliwa na vimelea kwa urahisi na mama kuweza kupata madhara. Lakini mama ambaye anakuwa katika hedhi, huyu tunamshauri afanye usafi mara nyingi zaidi. Anaweza kufanya mara mbili, mara tatu kwa siku, kutegemeana na namna yeye ambavyo anajisikia kusafisha. Lakini usafi wake na yeye usihusishe pia kemikali ya aina yoyote. Kuna wengine wale wanatumia chumvi, labda anatumia limao ili kupunguza au kukata hedhi. Kitaalamu hii haishauriwi, kwa sababu unapotumia vitu kama hivi unaua wale normal flora, wale bakteria walinzi ambao niliwasema mwanzo. Kwa unapowaua wale sasa, maana yake unatoa nafasi kwa vile vimelea au bakteria na vimelea vya aina nyingine kuja katika sehemu za siri na kusababisha madhara. Lakini pia wakati mama anapotoka kujisaidia, anashauriwa uelekeo wa kujisafisha hautakiwi kuja kwa mbele, yani badala yake ajisafishe kwa kuelekea nyuma. Tunajua kwamba njia ya haja kubwa pamoja na choo kina aina nyingi za vimelea, kina bakteria, kina vimelea vya aina nyingine. Kwa hiyo mama anapojisafisha kuja mbele ni kama anawahamisha wale bakteria kuja sehemu ya uke ambao sasa wanaweza kuingia kwenye uke na kusababisha madhara. Madhara anaweza yakapata ni makubwa, yanaweza yakawa ni madhara yanaweza kumsababishia uambukizo kwenye sehemu za siri, lakini uambukizo huu pia unaweza kupanda na kuhusisha tumbo la uzazi na mirija ya uzazi, unaweza kusababisha hata apoteze uwezo wa kupata watoto baadaye. Lakini hawa bakteria pia wanapoingia kwenye hii sehemu ya uke, wanaweza pia uambukizo huu unaweza pia ukaingia mpaka kwenye damu na kupelekea uambukizo wa mwili mzima wa bakteria ambao unaweza ukamletea mama hata kifo. Asante sana kwa kuwa nami na karibu tena katika kipindi kijacho cha Kurunzi Afya. Bye bye.